Semwa na afisa elimu wilaya ya Micheweni Bi Tarehe Hamisi Hamadi huko Msuka katika mkutano wa mpango shirikishi wa kuainisha changamoto na kutoa kipaumbele kwa maendeleo ya watu wa huko iliyoandaliwa na shirika la Milele Zanzibar Foundation. Afisa wamesema ni jambo la kufurahisha kuona wananchi wanaisaidia serikali kwa kushiriki kwenye mipango yao ya maendeleo. Mratibu wa miradi ya afya wa Zanzibar Milele Foundation Shemsa Nasr Mselem amesema kupitia mpango huo wananchi wa Msuka watafaidika na usaidizi wa miradi watakayoibua kupitia shirika hilo.
Kwa hiyo dhana nzima hii ya mpango shirikishi inaendana na mikakati ya Milele ambayo inataka kuona jamii zile ambazo inafanyia kazi zinakuwa na uwezo wa wao wenyewe kuweza kugundua changamoto zao na hatimaye kuziwekea mikakati na kuzifanyia utekelezaji wake. Na kwa bahati swala hili limeendana na sasa hivi kama unavyojua kuna ugatuzi. Kwa hiyo ile dhana nzima ya ugatuzi pia inaendana na mkakati huu wa kuwawezesha wananchi kuweza kuwa mstari wa mbele katika kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wao wenyewe kwa kuibua changamoto zao wenyewe, ina maana inawapa fursa kubwa ya kuhakikisha kwamba changamoto zile zinatatuliwa kwa nguvu zao wao, lakini pia kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo Zanzibar Milele Foundation.
Nao baadhi ya wananchi hao wamesema wamefurahishwa kwa kufikiwa na mpango huo ambao wataweza kujiamulia kile ambacho wamekipa kipaumbele katika changamoto zao.
Lakini pia tutajua changamoto zinazotukabili ili kuweza kufikia malengo. Baada ya kujua mambo hayo manne, itakuwa ni rahisi kwetu. Kitakachobakia ni namna ya kuweza kuanza mpango wenyewe kwa kuweza kupata resources ambazo kwa tayari itakuwa tumeshaziona ikiwa ni fursa katika shehia zetu. Kwa wananchi wa Msuka, moja ni kuweza kushiriki kikamilifu na kutoa ushirikiano kwa wale watakaoweza kusaidia kutoa taaluma hii, na pia wale wanaopewa taaluma kuweza kuitumia kikamilifu kwa maendeleo ya Msuka.
Juma Musa, ZBC, Pemba.